Kwa majina naitwa Mwalimu Dennis Otieno, mkuu wa shule Ilboru Sekondari. Kwa sasa tumepata ushindi wa kuwa rais wa TAHOSA kwa ushindi mkubwa sana. Sisi kama TAHOSA na waahidi wakuu wangu wa shule kwamba tutafanya mabadiliko makubwa sana katika uendeshaji wa TAHOSA na kipekee zaidi kuweka upendo na mshikamano mkubwa sana ili tuweze kuendesha TAHOSA yetu. Na TAHOSA ni chama kikubwa ambacho ni cha kitaalamu. Kwa hiyo mambo ya kitaalamu yote tutashauri serikali, wizara inayohusika, na tuko tayari kupokea maelekezo na miongozo yote ya wizara ambayo inatuelekeza tufanye wanavyofanya hivyo. Ni kweli TAHOSA imezaa ZAHOSA na mpaka sasa tuna ushirikiano mkubwa sana, na mpango wetu kama tulivyokubaliana katika mpango ya miaka 3, kwa hiyo tuendeleza huo mpango wetu kama kawaida na tuendelea kuwapa ushirikiano mkubwa sana ili waendelee kukua na wafanye kama TAHOSA. Ni washauri tu wakuu wa shule wachukue nafasi yao kama mkuu wa shule kusimamia ufundishaji ndani ya shule ili tulete matokeo bora kama wizara inavyotutegemea, na vile vile na washauri wakuu wa shule wafanye kazi, kwa sababu kazi ndio imetuweka hapa, na tuwe wa kwanza wa kushauri serikali wafanye nini. Na washauri sana katika ujenzi kama tulivyopewa maelekezo ya leo kwamba though hela haitoshi na naibu katibu mkuu wa elimu ameshasema kuna marekebisho yafanyika, basi wawe patient ili wafanye kazi vizuri kujenga madarasa yetu kama tulivyoelekezwa.